Msa. Palikuwepo watoto wawili na baba yao na mama yao. Siku moja wakawa wameenda kuchimba viazi, wakakutana na rafiki yao.
Ego bahari. Eh, Mugenzi wao.
Sasa mdogo akaomba kiazi, alivyoomba aliomba na rafiki yake akamnyima, akamwambia hivi eti unampa hicho chote, mpa kadogo, akampa. Sasa walivyofika nyumbani, mdogo wake akamsema, mdogo wake alivyomsema akamwambia hivi, yani nikwambie baba, dada amempa rafiki yake hicho kiazi kikubwa kikubwa, kumbe amempa kadogo. Wakamkatakata we, afu akaenda kumzika. Siku moja mdogo wake akaenda kuchota maji, akashindwa kumtwisha, akaimba hivi: ndemekwa nande mtama, ndemekwa nande, ndemekwa nande mtama, ndemekwa nande. Ile dada yake akajibu hivi, ndatoe inumbu ine imwe unashika kalegamba wala ntibagula unashika kuilima milima. Akatoka akamtwisha, ameoza upande mmoja, mgeni mzima, akafika na mtwisha akaenda akafika hadi nyumbani, akawahadisia wazazi wake, akawaambia hivi, yani nimemwona dada ameoza upande mmoja, alioza upande mmoja akanitwisha, nikaenda. Wakaenda tena na mama yake, wakaimba tena, ndemekwa nande mtama, ndemekwa nande, ndemekwa nande mtama, ndemekwa nande. Dada yake akajibu hivi, ndatoe inumbu inwe unashika kalegamba wala ntimbagula wanashika kuliwaliwa. Wakamtwisha. Baadaye alivyotoka akamchukua akaenda hospitali wakamtibu hadi akafika chuo.
Kinatufundisha nicho kisa?
Sema asante.
Kinatufundisha tusiwe na uchoyo.
Na maana gani wewe wimbo ulikuwa unaimba kwenye hadithi yetu?
Hapo mwisho.
Wewe unaimba hivi, na tajitusha na nani, tajitusha na nani? Dada yake akajibu hivi, nilichukua kiazi kimoja ukafika unanisema, wakanikatakata wakanitupa kwenye kaburi. Na hadithi na usu sungura na fisi.
Nyie twekeni huko mnachafua.
Yaani fisi alikuwa anatamani kila kitu, yaani kila kitu, yani kila kitu aweke mdomoni, iwe maharage iwe nyama, yeye kila mradi yeye vyote ashibe.
Sio nataka wale sionekane ya binadamu.
Ikaweje?
Sasa siku moja kuna sehemu palikuwa kuna sherehe tatu, moja iko juu, nyingine ilikuwa maeneo ya chini, nyingine ilikuwa zilikuwa ziko mbili, moja iko juu, nyingine iko chini. Sasa akaanza kwa ile ya juu ile, akauliza, akaenda kuangalia, akakuta bado hawajapika, yani bado hata moshi haujatoka toka, akahama akaenda kule, akakuta tena penye sherehe haijaanza, akarudi huku akakuta ishamaliza kula, washaosha, akasema mmenibakizia? Akasema hamna, wewe si uliondoka. Akaenda kule tena akakuta tena wamemaliza. Kwa hiyo kisa hichi kinatufundisha hivi, tusiwe na uroho, tusiwe walafi, tuwe tukikaa sehemu moja tunatulia hapo hapo. Kisa changu kinamhusu sungura na fisi. Siku moja sungura na fisi walipanga safari kwenda kumtembelea rafiki yao katika kijiji siki nimekisahau. Sawa, wameenda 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 wameenda. Sasa sungura akashikwa na njaa. Alivyoshikwa na njaa, so, walikuwa wanakaranga kwenye mfuko. Sasa sungura anaenda anachukua moja moja, anamenya anarudisha maganda, anamenya anarudisha maganda. Sasa wameenda wameenda, akamwambia hivi, mbona safari yetu ni ndefu? Akasema hivi, tujikaze. Sungura ndo anamuhimiza fisi, tujikaze, karibia tunafanyaje, tunafika. Haya, wameenda wameenda wameenda, wakafika mbele. Fisi akataka kujisaidia, akaenda kichakani. Sungura akabaki barabarani. Alivyobaki barabarani, akala karanga zote, akala karanga zote, akabakiza maganda. Alivyobakiza maganda, akamsubiri saa mwenzie. Alivyomsubiri sungura pa ishashiba, mwenzie na njaa, akimwambia anasema tukaze safari, karibia tunafika. Akamwambia hivi, nina njaa, zile karanga ziko wapi? Akasema hivi, niliweka kwenye guni, kwenye mfuko. Akakuta maganda. Sungura akamwambia hivi, karanga simeweka hapa ziko wapi? Akasema hivi eti, mimi mwenyewe nilikuwa sijui, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mfuko, mimi sijaangaliemo, kumbe amezila. Wakabishana wakabishana, wakaombana msamaha, baadaye wakaendelea. Wamefika kwa huyo bibi, akawaambia hivi, karibuni. Wamekaa hapo, akawaandalia chakula. Alivyoandalia chakula, kabla hajaandaa chakula, sungura alimdanganya fisi akamwambia hivi eti nenda sehemu fulani, alafu baadaye utarudi, si bado anaandaa chakula. Haya, alivyoenda bibi akaandaa chakula, akasema mwenzio yuko hapa, akasema amesema yeye ameshiba. Haya, wakala chakula chote, wakuwa anamalizia, fisi akarudi akasema hivi, kwa nini umenidanganya? Wakaanza kugombana, fisi akachukua fimbo Likunikuni kama lile la kuegemesha mkaa. Akawapiga, akasema hivi, fisi, kwa nini una tabia mbaya? Fisi kuanzia hiyo siku fisi na sungura wakawa ni maadui.
Kisa hiki kinatufundisha nini?
Kisa hiki kinatufundisha tusiwe na uchoyo na uongo.
Haya.